Wale wananchi, we askari wachana na hao wananchi wako mbali, wakuje hapa karibu na mimi. Wale wako mbali wakuje, wakuje karibu. Amosou jodhurwa, jodhurwa untie, jodhurwa umor, jodhurwa oil. Bwana Yesu asifiwe. Hebu munisalimie wane nione hivi watu wa Ndhiwa na watu wa Homa Bay. Hey! Basi watu wa Ndhiwa, mimi nimefika hapa leo na mnajua nimeanza hii safari kule Kisumu. Huko tulikuwa na baba, na baba ametumana salamu. Wapi nduru ya baba hapa nione kwa mkono? Sikizeni, tulikubaliana na nyinyi, hatutaki siasa ya ukabila na chuki na kisirani. Tunataka tuunganishe taifa letu la Kenya. Na mnajua baba alikubaliana na mimi tuunganishe taifa letu la Kenya katika serikali ya broad based, ili tuweze kushughulika na mambo ya maendeleo ya taifa letu. Na ndio sababu hiyo mimi nimefika hapa leo ili tuondoe ile ubaguzi ilikuwa pale nyuma, tuweze kuhakikisha kwamba kuna maendeleo katika kila sehemu ya Kenya. Na ndio sababu hiyo mimi nimefika hapa leo, kwa sababu hii barabara yenu kwa miaka nyingi mumeitafuta, na mimi nataka niwatangazie sasa nimekuja na pesa ya kutengeneza hii barabara yenu. Ndhiwa hoye! Ndhiwa hoye! Ndhiwa hoye! Asante sana. Sasa basi, tumekuja hapa leo na contractor. Barabara hii ya kutoka Marindi ikuje hapa Magina, iteremuke Bala, iende mpaka Oria pale kwa daraja, alafu baadaye tutasukuma kutoka hapo mpaka ikutanishe hii inaitwa Jaramogi, inaitwa Gor Mahia Ring Road. Tumekubaliana jameni? Tumekubaliana na tumetoa pesa zaidi. Ile barabara ya kutoka Kadel kwenda Kanyatiang, hiyo barabara sasa tuko na contractor mpya, tunataka tuitengeneze. Barabara ile ya kutoka Sindo kwenda Mbita, vile vile tumeweka pesa ya kuikamilisha. Tunaelewana jameni? Na barabara zile zingine zote ambazo ziko hapa Homa Bay, tumekubaliana ya kwamba wakati tunajenga barabara za Kenya, barabara za Homa Bay zitakuwa katikati ya hiyo mpango. Homa Bay hoye! Jambo la pili, mimi nimefika hapa kwa sababu mlituambia mnataka nyumba zenu ziwe na stima, na wananchi wengi hapa hawajapata mastima kwao, si ni kweli? Na nyinyi mlinipatia muungwana anaitwa James Opiyo Wandayi, ndio waziri wangu sasa wa kusukuma mambo ya stima, na nimekuja na yeye hapa. Serikali ya Kenya tumetoa shilingi bilioni moja, bilioni 2 na laki moja, 2.2, 2.1 billion ya kuunganisha wananchi manyumba 16,000 mpya kwa mambo ya stima hapa Homa Bay. Ndio leo mimi nakuja kuanzisha hiyo program. Mimi naenda pale kwa TVET kwenda kuanzisha hiyo program, ndio tuunganishe manyumba hiyo, na nimekubaliana na watu wa Wizara ya Mambo ya Kawi ama Stima ya kwamba hiyo kazi ya kuunganisha nyumba 16,000 tutamaliza kabla ya Disemba, ndio tuweze kuweka mpango ingine na ingine na ingine mpaka tufikishe stima kwa nyumba ya kila mwananchi hapa Kenya. Ndhiwa hoye! Vile vile Mimi nataka niwaeleze ndugu zangu watu wa hapa Ndhiwa, tulikubaliana na nyinyi ya kwamba tusomeshe watoto wetu, na watoto wetu, hakuna mtoto atabaki nyumbani ama akose masomo ati kwa sababu mzazi wake hana uwezo. Na ndio sababu hiyo tumeajiri walimu wapya kwa miaka miwili 76,000, na kwa bajeti ya saa hizi tumeweka pesa tena bilioni 2.5 ya kuajiri walimu wengine 24,000 ili wafike walimu 100,000, ndio kila mtoto wa Kenya apate mwalimu na apate masomo. Mtoto wa Kenya asibaki nyuma kwa mambo ya elimu, kwa sababu elimu ndio inatupatia usawa. Jamii maskini na jamii matajiri wanakuwa sawa watoto wao wakisoma. Tunaelewana jameni? Tunaelewana? Na vile vile mimi nataka niwahakikishie kwamba afya kwenda hospitali sio starehe ya matajiri, sio starehe ya wale watu wako na uwezo. Tumesema sasa kila mwananchi atakuwa na bima ya afya kupitia pale kwa SHA. Kila mwananchi ataenda hospitali atibiwe na aende nyumbani bila ya kuulizwa pesa, kwa sababu tuko na bima ya serikali ambayo itasimamia kila Mkenya. Tunaelewana jameni? Ile NHIF ya zamani ilikuwa ni ya watu wenye wako na ajira na uwezo, lakini sasa tumesema kila Mkenya anaweza kuwa mgonjwa, hata yule ambaye hana kazi anakuwa mgonjwa. Ni kweli ama si kweli? Ndio tukasema hii mpango mpya ya SHA, mtu atalipa kulingana na uwezo wake. Mwingine atalipa 1,000, mwingine atalipa 200. Yule ambaye hana uwezo wa kulipa kabisa tutamlipia kama serikali ya Kenya. Ndio kila mwananchi aweze kwenda hospitali atibiwe na bima ya afya imlipie bili ya hospitali. Hatutaki tena mwananchi auze shamba ama auze ng'ombe yake ati anaenda kulipa bili ya hospitali. Tumekubaliana watu wa Homa Bay? Tumekubaliana? Mnasema tuendelee? Kesho mimi nakuja kupatiana funguo za affordable housing ya watu wa Homa Bay hapa tomorrow. Tunaelewana jameni? Na hiyo ni nyumba awamu ya kwanza. Sasa tuko na awamu ya pili, tuko na awamu ya tatu. Leo nimepatiana manyumba 600 kule Kisumu, ingine tunajenga 2400 kule Kisumu, ingine tunajenga 1800 pale Kisumu. Na mimi nataka niwahakikishie saa hizi katika taifa letu la Kenya tunajenga manyumba 150,000 ili tuwaondoe wananchi katika mahali wanaishi kwa slums, waishi kwenye makao mazuri, kwa sababu ni haki ya kila Mkenya aishi mahali kuna heshima, kuna maji, kuna stima, kuna choo na kuna dignity. Tunaelewana jameni? Tunaelewana? Munasema tuendelee tusiendelee? Na ndio sababu mimi nilikubaliana na baba ya kwamba tusitishe siasa, tuwache siasa kando kwanza, tupange mambo ya umoja na maendeleo ya taifa letu la Kenya. Mimi nawauliza watu wa hapa Homa Bay, mnakubaliana na mimi na baba ya kwamba tupange maendeleo? Tupange maendeleo, tujenge barabara, tuunganishe stima, tufanye affordable housing, tupange mambo ya stima, tupange mambo ya blue economy, vijana wapate kazi, tuzalishe mali, tuondoe umaskini, tubadilishe Kenya. Ni kweli ama si kweli jameni? Tumekubaliana namna hiyo? Tunakubaliana namna hiyo? Na mimi nataka niwashukuru. Kesho pia hapa nilikuja na huyu Nyasuna. Huyu gavana wetu wa hapa Homa Bay. Huyu gavana alikuja akaniomba mambo matatu ya muhimu. Akaniambia watu wa Homa Bay wanahangaika na ile paya ambayo ilikuweko zamani. Nikatafuta pesa ya serikali, kesho tunaenda kufungua paya imekamilika. Akaniambia ya kwamba anataka fish market ya watu wa Homa Bay pale. Fish market tumemaliza, kesho mimi naenda kufungua hiyo fish market. Na vile vile tuko na soko ingine 10 ambayo tunajenga hapa Homa Bay kwa sababu tunataka wakulima wetu, tunataka wavuvi, tunataka wale watu ambao ni watu wa dairy na watu wafugaji waweze kupata mahali ya kuuza mazao yao, kwa sababu tunataka kuhakikisha kwamba kuna chakula ya kutosha, tuondoe njaa na tuhakikisha kwamba wananchi wetu wanaishi maisha ambayo inafaa. Ati? Ati? Sasa sikizeni. Wacha mimi niwaeleze. Si mnajua mimi na baba tumekubaliana ya kwamba tupange maendeleo ya Kenya na umoja ya Kenya. Ile kundi ingine ni watu wa kisirani, watu wa hasira, watu wa chuki mingi, watu wa ukabila. Mimi nataka niwaulize wale watu wanataka kutuingiza siasa mfululizo. Sisi tunawaambia jameni, hatuna time ya siasa mfululizo. Sisi ni watu wa kazi bila break. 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 Ati mnasema 10 bila break? Kazi bila break. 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 Ai, nyinyi mmeniweza kweli. Tumekubaliana watu wa Ndhiwa. Tumekubaliana. So mnajua vile vile niliwaahidi wakati nilikuja pale Homa Bay, niliwaahidi ya kwamba tutaleta sherehe ya kitaifa ile ya madaraka, ile ya madaraka itoke Nairobi ikuje Homa Bay. Sasa Sunday, si mnajua hivyo? Sunday sisi Kenya mzima tunakuja Homa Bay. Hii Sunday hii tarehe 1. Na sio Kenya peke yake. Hata tuko na mgeni rais wa kutoka kule Europe, hata yeye amesema anataka kuja Homa Bay. Nyinyi mnanielewa jameni? Mtanisaidia kukaribisha wageni wakuje Homa Bay. Mtawachinjia samaki watakula na nini ingine watakula? Ati rech na mbuta na ngege na ingine gani? Basi so mimi nataka niwaeleze ndugu zangu watu wa Homa Bay, mimi nawahakikishia ya kwamba tutahakikisha kwamba Kenya hii tunaibadilisha kwa miradi na mipango ya maendeleo. Wale watu wengine hawana ajenda yoyote, hawana mpango yoyote, hawana sera yoyote, hawana maono yoyote. Kazi yao ni fitina, kazi yao ni chuki, kazi yao ni kabila. Oh, mara Kasongo, oh, sijui nini. Lakini tutawaonyesha hawa, wacha wajaribu na sisi. Tumekubaliana jameni? Tumekubaliana? Mimi nauliza nyinyi, mkituona hivi, mtu ya ukabila na chuki na hasira anaweza kutushinda kweli? Wale tutawamalizia asubuhi na mapema. Basi wacha nichukue nafasi hii kwa sababu tumekubaliana ni kazi bila break, si namna hiyo? Si namna hiyo? Wacha nimuite gavana wetu, Governor Gladys Wanga.
Jondhiwa morwako jatelo fwana uru badwe yamo kama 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 kama. Kazi bila break. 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 Your Excellency, sisi leo tuko na furaha isiyokuwa na kifani. Ni vile Kiswahili ndio hatujui vizuri, lakini tuko na furaha isiyo na kifani. Hii barabara hii, Angikoni. Okay. Angikoni. Koni be.